Je, unajua unaweza kuwa tajiri bila kuishi maisha ya kuonyesha? Leo nakufunulia siri ambazo hazisemwi za mtu mmoja anayeaminika zaidi katika ulimwengu wa fedha, Warren Buffett. Mtu ambaye alianza kuwekeza akiwa na miaka 11 tu na leo ni miongoni mwa matajiri wakubwa duniani. Warren Buffett alizaliwa mwaka 1930. Tangu akiwa mtoto alipenda biashara. Aliwahi kuuza soda, magazeti na kuwekeza dola yake ya kwanza akiwa na miaka 11 tu. Leo akiwa na zaidi ya bilioni 140 za Marekani, bado anaishi maisha rahisi. Anaishi kwenye nyumba aliyoinunua mwaka 1958. Havalii kwa majivuno na hatangazii anasa zake. Maneno yake maarufu ni haya: usitumie kilichobaki baada ya kuokoa, bali okoa kilichobaki baada ya kutumia. Siri yake kubwa? Nidhamu ya kifedha. Kanuni tano kuu za nidhamu ya kifedha. Moja, jua mtiririko wa fedha zako. Andika mapato na matumizi yako kila siku, hata madogo kama vocha. Tumia daftari au app. Mbili, okoa kabla ya kutumia. Kanuni ya pay yourself first. Mara tu unapopata kipato, weka akiba yako. Hata asilimia 10 tu ikitengwa mara kwa mara ni mwanzo mkubwa. Tatu, uwekezaji wa muda mrefu. Buffett hachagua kampuni anazozielewa sana, kisha huvumilia kupanda na kushuka kwa soko. Fikiria uwekezaji kama mbegu. Hazimei mara moja, lakini zikikua huzaa matunda makubwa. Nne, epuka madeni yasiyo ya lazima. Kuna tofauti ya deni zuri na baya. Deni linaloleta kipato linaweza kukusaidia. Deni la anasa hukufunga minyororo ya kifedha. Tano, tabia za maisha ya kawaida. Usikimbilie mitindo, usilinganishe maisha yako na ya wengine. Kuishi chini ya kipato chako ni silaha ya siri kuelekea uhuru wa kifedha. Kwa nini watu hushindwa? Presha za kijamii, tamaa na hofu ya kukosa. Marafiki wanapobadilisha simu, je, unakimbilia kununua mpya? Nidhamu ya kifedha inasema, subiri, fikiria thamani, sio mitindo. Hii ndiyo nguvu ya delayed gratification, kujizuia leo ili kufurahia kesho. Mfumo rahisi wa bajeti 50-30-20. 50% kwa mahitaji, 30% kwa starehe, 20% kwa akiba na uwekezaji. Fungua akaunti tofauti kwa malengo tofauti: akiba, dharura na uwekezaji. Ushauri wa Buffett kwa vijana na watu wazima. Jifunze elimu ya kifedha kwanza. Epuka tamaa ya utajiri wa haraka, angalia mwelekeo wa muda mrefu. Kuwa mvumilivu, maamuzi madogo sahihi hujijenga kuwa mafanikio makubwa. Weka malengo ya kifedha ya muda mfupi, wa kati na mrefu. Nidhamu ya kifedha ndiyo injini ya uhuru wa kifedha. Jiulize leo, je, nina bajeti? Je, ninaokoa kila mwezi? Usisubiri kesho, anza na hatua ndogo leo. Andika mapato yako, pangilia matumizi na weka akiba ya angalau asilimia 10. Maisha yako ya kifedha yatabadilika. Kumbuka maneno ya Warren Buffett. Mtu anayekaa chini ya mti wa kivuli leo ni kwa sababu mtu mwingine alipanda mti miaka mingi iliyopita. Panda mbegu yako ya kifedha sasa.